Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wakati Hamas na Israel zikiendelea kurushiana maroketi na mashambulio ya anga, je, kuna dalili zozote za kusitisha mapigano hivi karibuni? Mafuriko yasababisha maafa nchini Tanzania. Familia kadhaa zalazimika kuhama makazi yao kutokana na mvua kubwa zilizonyesha hivi karibuni.
Tumeendelea kuomba mahitaji kabisa, huduma ziwepo, wazee na sisi kabisa tuendelee kufurahia maisha. Manake kama unavyojua afya ya mzee iko rehani.
Vuta ni kuvute yaongezeka Japan. Wanasiasa na waandalizi wa Olimpiki wanasema Tokyo ni salama, wananchi wanasema hapana. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika takriban 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anafanya mkutano kuhusu usalama na baraza lake wakati huu, huku Umoja wa Mataifa ukitoa wito wa kusitisha mapigano mara moja katika mgogoro wa Israel na Hamas. Vyanzo vinavyohusiana na juhudi za kufanya mazungumzo kusitisha mapigano vinasema serikali ya Israel imeiambia Misri kuwa inaweza kukubali kusitisha mapigano baada ya mkutano wake na mawaziri. Israel haijathibitisha rasmi taarifa hizi. Watu watano wameuawa huko Gaza wakati mashambulizi ya anga kutoka Israel yakiendelea, huku wapiganaji wa Kipalestina wakiwa wamerusha maroketi mengi zaidi mazito ndani ya Israel. Zawadi Machibya ametuandalia taarifa hii.
Kama Joe Biden alikuwa anatarajia kile alichokiita umuhimu wa kupunguza mgogoro, ujumbe wake bado haujafikia walengwa. Gaza ilishuhudia tena usiku mrefu wa makombora kutoka angani na baharini. Katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia, mazishi ya binti mdogo wa miaka 11 Dima Salia aliyeuawa kwa shambulio la anga karibu na nyumbani kwao yalifanyika. Israel inasema inafanya kila iwezalo kuepusha madhara kwa raia, lakini zaidi ya watoto 66 wameuawa katika siku 10 zilizopita. Milio ya risasi bado inasikika. Israel inasema ina maeneo mengi ya kuyalenga na inasema inafahamu wasiwasi wa Marekani. Ilisema haiko tayari kuacha mapigano bado.
ואני מעריך במיוחד את התמיכה של נשיא ארצות הברית ידידנו ג'ו ביידן בזכות ההגנה העצמית של מדינת ישראל.
Nashukuru kwa namna ya kipekee kuungwa mkono na rafiki yetu Rais wa Marekani Joe Biden kwamba taifa la Israel lina haki ya kujilinda lenyewe.
אני נחוש להמשיך במבצע הזה עד שיושג היעד שלו להחזיר את השקט והביטחון לכם, אזרחי ישראל.
Nimedhamiria kuendelea na harakati hizi mpaka malengo yetu yafikiwe.
Hamas bado wanarusha maroketi, lakini si mengi sana au si kama ilivyokuwa awali. Mengi yanatenguliwa na mfumo wa kujilinda wa Israel wa Iron Dome. Baada ya usiku uliojaa mfululizo wa mashambulizi, kuna dalili sasa kwamba Hamas wanataka kusitishwa kwa mapigano. Na juhudi za kidiplomasia kujaribu kusitisha mapigano haya zimeanza kushika kasi. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa Mashariki ya Kati uko Qatar ukikutana na viongozi wa Hamas walioko huko, huku wapatanishi kutoka Misri wakizungumza na uongozi wa Hamas Gaza. Vyombo vya habari vya Israel vimenukuliwa vikisema maafisa wake wanatarajia kufikiwa mwafaka ndani ya saa 24 zijazo. Katika kikao maalum cha mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa kujadili mgogoro huu, katibu mkuu wa umoja huo Antonio Guterres amezitaka pande zote kuacha mapigano mara moja.
I am deeply shocked by the continued air and artillery bombardment by the Israeli Defense Forces in Gaza.
Nimeshtushwa sana na mashambulizi ya anga yanayorushwa na Israel huko Gaza. Maisha ya Wapalestina zaidi ya 200 yamepotea ikiwemo watoto zaidi ya 60 na kuendelea kurushwa kwa maroketi na Hamas na makundi mengine ya wapiganaji katika makazi ya watu wengi ndani ya Israel kumesababisha watu 12 kupoteza maisha wakiwemo watoto, kadhalika majeruhi wengi.
As of 19 May, this had claimed the lives of at least 208 Palestinians, including 60 children, and injured thousands more. Towards population centers in Israel, resulting in at least 12 fatalities, including 2 children, and hundreds of injuries, is also unacceptable.
Vyote havikubaliki. Natoa wito kwa pande zote kuacha uhasama sasa, na narejea wito wangu kwa pande zote kusitisha mapigano sasa.
My heart goes out today to the victims and their loved ones. The fighting must stop immediately.
Kuna hisia za jumla kwa pande zote mbili kuwa huenda kusitishwa kwa mapigano kukatokea karibuni. Zawadi Machibya, BBC.
Namna ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Mzozo huo unaendelea Mashariki ya Kati kati ya Israel na Palestina. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Jeshi la Nigeria limesema linachunguza kifo cha kiongozi wa Boko Haram Abubakar Shekau. Kumekuwa na hali ya utata kuhusiana hasa na alipo kiongozi huyo baada ya taarifa kusema ameuawa kwenye mapigano kati ya Boko Haram na kundi la IS tawi la Afrika Magharibi. Hii si mara ya kwanza kwa Abubakar Shekau kudaiwa kuwa amefariki dunia katika kipindi cha miaka michache iliyopita. Hakuna taarifa rasmi zinazothibitisha ukweli wa taarifa hizi. Shirika la Afya Duniani limesema bado si salama kurejesha watu kusafiri duniani licha ya hatua zilizopigwa katika miradi ya utoaji chanjo duniani. Mkuu wa shirika hilo wa Ulaya Hans Kluge amesema hali bado ni tete, huku kukiwa na tishio na hali ya wasiwasi kama vile virusi aina mpya. Amesema hali hiyo watu hawana budi kuchukua tahadhari au kuepuka safari za kimataifa. Kumradhi. Donald Trump amemtuhumu mwanasheria mkuu wa New York na wa eneo la Manhattan kwa kumtafutia visasi dhidi yake. Amefoka kutokana na mwanasheria mkuu huyo Letitia James kusema uchunguzi wake sasa dhidi ya Trump ni wa uhalifu wa jinai. Mwendesha mashtaka wa Manhattan Cyrus Vance pia amesema ofisi yake inachunguza tuhuma za uhalifu wa jinai dhidi ya kampuni ya Donald Trump. Na zaidi ya wakazi 1,000 wakiwemo watoto 600 mkoani Kagera magharibi mwa Tanzania hawana makazi kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua zilizonyesha mwezi uliopita. Hivi sasa wanaishi kwenye kambi tatu tofauti ambapo hawana mahitaji ya kibinadamu kwa zaidi ya wiki mbili. Mwandishi wa BBC Esther Namuhisa ametembelea eneo hilo na ametutumia taarifa hii.
Wanawake kwa wanaume, wazee na watoto wanalala hapa kwenye nyasi na baridi. Jengo hili hutumika kama kanisa, lakini sasa ni kambi ya walioathirika na mafuriko.
Siku ya tarehe 26 nilikuwa nimeenda kanisani, kurudi saa 9 nikuta nyumba yangu yote imejaa maji nje na imeanza kuporomoka. Nilipoanza kuporomoka mimi nikaanza kujitahidi kukata mitaro kuona kama nitaikomboa. Lakini hata hivyo nilipokata mitaro nyumba ilianguka, sikuweza kuiponya, ilianza kuhangaika ili niweze kama nitaweza kutoa vitu. Nikaanza kutoa vitu na vihamisha kwa jirani.
Karibu wiki tatu sasa, mvua kubwa ilinyesha Tanzania. Moja ya eneo lililoathirika na mvua hizi ni hapa Misenyi mkoani Kagera. Msaada kidogo umetolewa na serikali ya Tanzania, lakini makundi maalumu kama wazee hawapati huduma stahiki.
Huduma ya serikali na migao ambayo inakuja tunashukuru. Hiyo nazungumza kwa ujumla kwamba bado haijatosheleza mahitaji yetu. Tumeendelea kuomba mahitaji kabisa, huduma ziwepo. Wazee na sisi kabisa tuendelee kufurahia maisha. Manake kama unavyojua afya ya mzee iko rehani.
Kila mmoja aliyepo hapa alikuwa na nyumba yake na alikuwa akiendeleza shughuli zake za kiuchumi, lakini mvua kubwa zilizopiga wiki chache zilizopita zimesababisha wakae mahali hapa ambapo hakuna huduma muhimu za kibinadamu. Mwanamke mmoja ameniambia kwamba yeye wakati nyumba yake inaanguka alikuwa ametoka kujifungua na sasa yupo hapa ambapo analala kwenye nyasi. Zaidi ya kaya 900 hazina makazi kwa sasa. Baadhi ya nyumba zao zimejaa maji na nyingine zimebomoka kabisa.
Baada ya mafuriko hayo ni kwamba kwa sasa hivi tulikwenda Kagera Sugar kuomba mitambo kuweza kuchimba mitaro, lakini moja ya mtambo huo uliweza kuzama. Kwa hiyo imeonekana kwamba hawezi kufanya chochote kipindi hiki cha masika. Kwa hiyo kilichofanyika, wataalamu wa Kagera Sugar na wataalamu wa ardhi wamesurvey mji wote wa Misenyi na kuweza kujua hiyo mitaro kiangazi itachimbwa. Lakini wito wangu kwa wananchi ni kwamba wajiepushe sana kukaa kwenye mikondo ya maji, kwa sababu hasara wanazopata na hasara inayopata serikali ni kubwa.
Huku lawama zikiwaangukia wakazi wa eneo hili kwa kuharibu misitu na kuleta athari ya mvua, watu hawa walioathirika bado wanawaza hatima zao. Esther Namuhisa, BBC, Kagera, Tanzania.
Matangazo haya pia kumbuka unaweza kuyaona kupitia channel ya BBC ya YouTube na vile vile tuko katika Facebook mubashara kabisa. Hii ni London. Karibu tena hapa London, mimi ni Salim Kikeke. Bandari ya Lamu nchini Kenya iliyojengwa na kampuni ya China imeanza rasmi shughuli zake hii leo. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameipokea meli ya kwanza ya mizigo iliyotia nanga katika bandari hiyo hii leo. Kukamilika kwa awamu ya kwanza ya bandari ya Lamu kunatarajiwa kuhudumia maeneo ya Pembe ya Afrika, Uganda Kaskazini pamoja na Sudan Kusini na maeneo ya Ethiopia. Bandari hii ni sehemu ya mradi ya Ruwaza ya Kenya ya mwaka 2030. Miradi hii itakapokamilika, mradi huu utakapokamilika utaweza kuchukua konteina milioni 24 kila mwaka na kuifanya kuwa ya nne kwa shughuli nyingi duniani baada ya bandari ya Shenzhen, Singapore na Shanghai. Tuungane sasa na mwandishi wa BBC kitengo cha biashara Peter Wakaba akiwa Nairobi. Karibu sana Peter. Kulikuwa na wasiwasi sana kwamba pengine huu mradi ni kiini macho tu hautafanyika. Kwa hiyo awamu ya kwanza imetokea.
Ni mradi ambao umekuwa Salim, katika hali ya ujenzi kwa miaka 8 sasa, na hii leo rais akaweza kushuhudia na kuilaki meli ya kwanza kama ulivyosema kuja kupakia na kutoa makasha, na ni tuseme mradi ambao umekuwa ukingojewa kwa hamu sana na wakaaji wa maeneo hayo na maeneo mengine ambayo yanatarajia kufaidi kupitia mpango ambao unanuiwa kufungua maeneo ambayo ni kaskazini mwa Kenya na mataifa jirani. Na ni kwamba hii leo rais pia aliweza kugusia maswala ambayo yanataja maeneo haya ambayo yamekuwa yametengwa sana kiuchumi hapo awali, na kujaribu kusema ya kwamba wakaaji, wafanyi biashara na haswa tuseme wale wa maeneo kama ya kaskazini mwa Kenya ambao wanafaidi kwa kuhifadhi mifugo na biashara kama hizo, wataweza kuanza kutumia maeneo haya na mradi huu kuweza kufanya mauzo hata katika nchi za nje. Tusikize alivyosema rais.
Leo hii pia nimeanzisha barabara ya kutoka hapa Lamu kuelekea Garissa ikipitia Ijara. Chapter 1 ya barabara hiyo, phase 1 rather, itakamilika mwaka ujao. Mwaka ujao watu wataweza kutoka hapa Lamu na kufika Garissa kwa muda mchache mno. Hiyo ni biashara kwa wenzetu wa Lamu, lakini hiyo pia ni nafasi ya wenzetu wa Garissa, wenzetu wa Mandera, wenzetu wa Samburu, wenzetu wa Laikipia kusafirisha ng'ombe zao, zinakuja zinapokea hapa, wanaenda kuuza huko nchi za nje.
Uhuru Kenyatta huyo rais wa Kenya. Peter, kabla sijakuacha uondoke, kulikuwa na hali ya wasiwasi Lamu kutokana na kimataifa hasa tishio la ugaidi hasa kutoka kwa Al-Shabaab. Hilo limetazamwa vipi?
Ni swala tata na swala ibuka hata kwa sasa, na ni kana kwamba hata siku mbili tu kabla ya rais kuzuru katika eneo hilo na kuweza kufungua mradi huu, kuliweza kutokea shambulizi na ripoti za kwamba kumetokea mauaji ya majeshi ya Kenya, lakini haijaweza kutokea kikamilifu, na ni swala ambalo bado linaendelea kuangaziwa pakubwa dunia nzima, haswa kwa wawekezaji ambao wanajaribu kutathmini ya kwamba kama serikali itaweza kumudu shida hizi ili kuhakikishia kwamba uwekezaji wao hautakuwa katika tuseme kupata shida yoyote siku za usoni.
Peter Wakaba, shukran sana kwa tathmini hiyo moja kwa moja kutoka Nairobi. Asante. Naam, wiki ijayo inaadhimisha mwaka mmoja tangu mauaji ya George Floyd, Marekani mweusi aliyefariki dunia baada ya ofisa wa polisi mzungu Derek Chauvin kukita goti lake kwenye shingo yake kwa zaidi ya dakika 9. Mauaji hayo yalirekodiwa kwenye kamera, yalishangaza ulimwengu na kusababisha maandamano duniani kote dhidi ya ukatili wa polisi. Katika makala ya BBC yanayoendelea kuhusu athari za kifo chake, BBC imekwenda Ufaransa, nchi ambayo polisi wanashutumiwa kwa kutumia nguvu na ubaguzi kwa misingi ya rangi, ili kubaini hatua ambazo serikali ya Ufaransa imechukua na pia athari kwa jamii, na kutahadharisha tu kuwa baadhi ya picha katika taarifa hii ni za kufedhehesha. Wazir Hamsin anasimulia.
Wote hao wanatakiwa kuwa wamevaa barakoa kwa sababu ya COVID hata wanapokuwa sehemu ya nje. Faini ya kutovaa ni dola 165, lakini polisi hawatekelezi agizo hilo. Lakini katika eneo karibu tu na hapa, mbinu tofauti zinatumika. Wanaume wawili ambao ni wa asili ya Afrika wanasimamishwa na kuhojiwa kwa kutovaa barakoa. Mpita njia mmoja anakubali kuvaa yake, lakini polisi wanaghadhabishwa na uwepo wa BBC Katika eneo hili. Afisa mmoja wa polisi anamtusi matusi ya nguoni mmoja katika kikosi cha BBC. Afisa huyu anasema BBC hairuhusiwi kupiga picha pale, lakini sio kweli. Kulikuwa na matumaini makubwa kuwa kifo cha George Floyd kingekuwa mwanzo wa mabadiliko hata hapa. Maelfu ya watu waliandamana na kuungana na mamilioni wengine kuhusu kifo ambacho kiliwagusa wengi, haswa kutoka jamii ya watu wenye asili ya Afrika na Arabuni nchini Ufaransa, ambapo wanaume wengine wamefariki wakiwa chini ya uangalizi wa polisi. Mwaka mmoja baadaye, badala ya kubadilishwa, sheria nyingi zaidi zinapitishwa kuwalinda maafisa wa polisi wasishtakiwe.
Look.
He's not doing anything and he's just punching.
Nothing.
Shahin Hazami anaweka rekodi ya ukatili wa polisi nchini Ufaransa.
Look, look.
He's punching him in the face.
Two. Two punching in the face, yes.
Two police officers.
Yes, yes.
Anaweka video za ukatili huu kwenye mtandao wa Instagram, lakini ni jambo la hatari. Katika video hii rafiki yake amesimamishwa na polisi na afisa mwingine anamuona Shahin akirekodi.
Hey, tu fais quoi? T'as pas le droit. Ma caméra, c'est mon âme.
Kamera yangu ndiyo silaha yangu. Tukipigwa na afisa wa polisi au kushambuliwa, kama hatuna ushahidi wa tunachosema au tunachoripoti, hakutakuwa na uchunguzi wala adhabu yoyote. Hakutakuwa na haki, kwa sababu hapa Ufaransa kauli ya afisa wa polisi inaaminiwa kuliko ile ya raia.
Hakuna video iliyonasa dakika za mwisho za uhai wa Adama Traore aliyefariki dunia akiwakimbia polisi baada ya kushindwa kuonyesha kitambulisho chake mwaka 2016. Dada yake Asa anasema ushahidi uko wazi, polisi walimpiga na kumuua licha uamuzi wa mahakama kusema kuwa ilikuwa kifo cha kawaida.
Kila kitu kinatendeka hapa katika kituo hiki cha polisi, na ajabu, kamera haziko zinafanya kazi wakati huo.
Wakili wa kutetea haki za kibinadamu Aliai Alimi anawakilisha watu kadhaa wanaodai kushambuliwa na polisi. Mimi mtu mweusi natakiwa kuwa na wasiwasi ninapotembea katika barabara za Paris usiku.
Ndiyo, unatakiwa uwe mwangalifu kujua kitakachotokea ukikutana na polisi. Kuna hata wanasiasa, watu maarufu ambao wanafahamika tu vizuri, wanaume na wanawake, na pia wamesimamishwa.
Wakili wa Michel Zecler, mtayarishi wa muziki, anasema kuwa polisi walifahamu fika kwamba ni mtu wa asili ya Afrika na walimpiga akiwa ndani ya studio yake. Kamera za CCTV zilinasa kila ngumi na teke aliyorushiwa baada ya kusimamishwa kwa kutovaa barakoa akiwa nje ya mlango wake. Rais Macron aliandika ujumbe wa Twitter: picha hizi zinaleta aibu. Ufaransa haitakiwi kuruhusu ubaguzi wa rangi kushamiri. Kulikuwa na imani kubwa kwa Emmanuel Macron alipochaguliwa mwaka 2017 kwamba alikuwa na mpango wa kukabiliana na ubaguzi wa rangi nchini Ufaransa. Lakini sasa wakosoaji wake wanasema anatafuta kuungwa mkono na wapiga kura wanaoegemea mrengo wa kulia wenye misimamo mikali kabla ya uchaguzi wa mwaka ujao kwa kuleta sheria ambazo zinaruhusu kukamatwa kwa mtu yeyote anayewapiga picha polisi na kuzisambaza kwa umma. Mara nyingi ni wale wenye asili ya Afrika au Waarabu nchini Ufaransa ambao hawana uwezo na kuna uwezekano zaidi ya mara 20 kwa wao kusimamishwa na polisi kuliko wazungu. Wizara ya mambo ya ndani haikutaka kuzungumzia mambo yaliyoibuka katika ripoti hii, lakini polisi wameiambia BBC kuwa wao sio wabaguzi na badala yake wakazungumzia uhalifu uliokithiri na matatizo ya dawa za kulevya kama ishara ya ugumu wa kazi wanaoifanya.
This generation, for us, actually, we say we lost a generation, but we want to fight for the next generation, of people.
Kizazi hiki ni kama kimepotea, tumepoteza kizazi kizima, lakini tunataka kuangazia kizazi kijacho.
Taarifa iliyowasilishwa na Wazir Khamsin. Hii ni London. Karibu tena hapa London. Zaidi ya asilimia 80 ya raia wa Japan wanataka michezo ya Olimpiki ya Tokyo ya mwaka huu kufutiliwa mbali, kwa mujibu wa kura mpya ya maoni iliyotolewa wiki hii. Upinzani kuhusu kufanyika kwa mashindano hayo unaonekana kuongezeka huku Japan ikikabiliana na wimbi la 4 la COVID-19. Kamati ya Olimpiki imeendelea na mkutano wake wa siku ya tatu kuhusu swala hili, huku waandaaji wakishikilia kuwa ni salama Tokyo kufanya michuano hiyo Julai kama ilivyopangwa. Alex Muridhi na taarifa hiyo.
Haijawahi kutokea kwa mashindano yoyote ya Olimpiki kukabiliwa na upinzani mkali kama huu kutoka kwa raia wa taifa andalizi.
Huku hali ya janga la COVID nchini Japan ikiendelea kudorora, sauti ya upinzani imekuwa ikiongezeka. Kurasa hizi mbili zimechapishwa katika magazeti kadhaa zikionyesha picha zamani kutoka kwa vita vya pili vya dunia, ambapo watoto wa Japan wanafanya mazoezi ya kupigana na raia wa Marekani wakitumia mikuki ya mianzi. Ila kwa sasa adui sio vita, adui ni COVID. Hakuna chanjo wala dawa. Je, tunafaa kupigana na virusi hivi na mikuki ya mianzi? Na licha ya Japan kuwa katika wimbi la nne la COVID-19, utoaji chanjo nchini humo uko chini sana. Kufikia sasa ni 3% tu ya watu ambao wamepokea chanjo kwa awamu ya kwanza. Muuguzi huyu ambaye hataki kuonyesha uso wake ameshuhudia kitengo cha COVID katika hospitali yake kikijaa hadi pomoni.
今ですらやっぱり自宅待機
Tayari hatuna wafanyikazi wa kutosha wa kuhudumia wagonjwa wa COVID waliolazwa hapa. Watu tayari wanafariki wakiwa nyumbani kwa sababu hawawezi kufika hospitalini. Wanataka wauguzi 500 kusaidia katika Olimpiki. Hiyo inamaanisha wagonjwa zaidi wa COVID hawatahudumiwa kama inavyostahili.
Kwingineko huko kaskazini mwa nchi, katika mashamba ya mpunga ya Niigata, mji mdogo wa Kamo umekuwa ukijiandaa kuwa mwenyeji wa timu ya Urusi ya mazoezi ya viungo. Baadhi ya wenyeji wa Kamo wanaoshiriki mchezo huo wanafanyia majaribio vifaa vipya ambavyo vimewekwa maalum kutumiwa na timu hiyo ya Urusi. Takashi Ikarashi anasema kuwa mji huu umetumia kima cha zaidi ya dola nusu milioni za Kimarekani katika maandalizi haya, lakini kutokana na COVID huenda timu hiyo ya Urusi ikakosa kutumia vifaa hivyo. Raia wa Japan Robert Mez, na ambaye pia ni mshirika mkuu wa michezo, anadhani kuwa suluhu inayofaa ni moja tu, kuahirisha tena michezo ya Olimpiki.
Kila unapowauliza waandalizi kwa nini msizingatie michezo kuandaliwa mwakani, kiukweli hakuna jibu. Kuna jibu tu la moja kwa moja ambalo ni imara ya kwamba hatutaandaa mwakani. Iwapo sio sasa, haitawahi kufanyika. Mimi nawaza kinyume kabisa, kwa sababu nadhani kila mtu hapa atanufaika zaidi iwapo tutaandaa mwakani.
Labda muda umesonga sana kwa waandalizi kuwaza kuahirisha tena michezo hiyo, na inaonekana kuwa mambo ni mawili: maandalizi ya Olimpiki yaendelee kama ilivyopangwa ama mashindano hayo yafutwe kabisa. Lakini kwa vijana hao wanaofanya mazoezi ya viungo mjini Kamo, msisimko waliokuwa nao awali wa kukaribisha dunia nzima nchini Japan unazidi kufifia. Alex Mureithi, BBC.
Na mtunda Kigali sasa kwenye michuano ya BAL. Yeah, twende Kigali.
Atletico Petroleos de Luanda imekuwa timu ya pili kwenye michuano hii kuingia robo finali ndani ya Basketball Africa League. Petro de Luanda imeingia rundi ya pili baada ya kupata ushindi wa vikapu 66 kwenye 68 dhidi ya FAP ya Cameroon. Hii ni mechi ya kundi B. Utakumbuka wenyeji Patriots waliingia robo finali jana. Usiku huu AS Police ya Mali inacheza na ASL ya Morocco katika mchezo mwingine wa kundi B. Mapema River Hoopers na Nigeria ilipambana na US Monastir ya Morocco. Michuano hii ya kwanza Afrika imevutia sana wakazi na mashabiki wa mpira wa kikapu hapa Kigali.
Nafurahia sana leo kuona hii mchezo hapa Kigali. Mimi nimetoka Kenya, niko hapa kikazi. Na vile ningependelea ni kama mchezo kama hii tunaweza kuwa na hiyo chance ya kama Waafrika kuandaa mchezo kama hii hapa kwetu. Nchi zingine kama Kenya, Uganda, zote tukuje pamoja. Ni kitu mzuri, nimefurahia sana.
Kwa majibu ya ratiba, kutakuwa hakuna michezo yote tena kesho, lakini kivumbi kitaendelea kutimka Jumamosi na Jumapili hapa hapa Kigali.
Mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema.